Hakika wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu mimi. Usije kunifanyia hivyo unachotaka kukifanya. Mimi nakupenda.
Nimekwambia sikupendi, nampenda Jela.
Tusiongelee ndani kwetu, umenitoa nje. Kwa nini?
Sasa sikiliza. Kuna kisu changu nimekinoa juzi, yaani hicho sijawahi kukatia nyama hata siku hii. Leo ndio itakuwa kazi moja tu.
Haya zaidi na kinachoniumiza moyo wangu ni kwamba mke wangu amepotea akiwa mjamzito. Shemeji ukilala usiku anakusogezea kabisa ile oo lake hilo.
Lakini hakuna jinsi, ila nina wazo.
Mimi ndio Kibwana. Wananijua watu wote. Sijawahi kushindwa na mbwa aina yoyote.
Na kuahidi mkuu, namleta Bobo hapa. Sitolowea katika mapenzi mkuu.
Sawa.
Nashtuka.
Shemeji, samahani. Mimi niliongea na mke wa Amos. Alikuja kwangu kama kuniomba ushauri. Na mimi nikamshauri kwamba haya mambo tuyapeleke kanisani kwa ajili ya maombi.
Subiri nikuonyeshe.
Wewe nakutuma kwa yule baba, yule kijana, umlete hapa.
Ndiyo mkuu.
Maana mwaka huu anatakiwa aliwe yeye. Tumemla mke wake, tumemla mtoto, sasa zamu yake. Umeelewa?
Sawa mkuu.
Umeelewa?
Sawa.
Na wewe?
Sawa mkuu.
Kwa sababu mwaka huu sijala nyama ya mtu.
Lakini
Lakini nini? Unataka kupigana na mimi?
Kwa nini tusingempatia hata muda kidogo?
Muda wa nini? Unanifundisha kazi? Usinifundishe kazi.
Sawa mkuu.
Mara ya kwanza tumemla mkeo, mara ya pili mwanae. Sasa mwaka huu sijala nyama ya mtu, anatakiwa Bobo aliwe. Umenisikia?
Sawa mkuu.
Umenisikia jina?
Sawa mkuu.
Unaona hii chupa?
Ndio mkuu.
Umu inatakiwa ijae damu yake, nataka ninywe. Nina kiu.
Sawa mkuu.
Tekeleza mara moja.
Sawa.
Shemeji. Umefika wapi? Sasa umesikia? Kuna kichochoro hapo, hebu ingia nacho. Utanikuta hapa nje. Ah, sawa. Ah, shemeji. Ah, shemeji.
Shemeji.
Karibu.
Asante.
Habari?
Safi.
Za utokako?
Namshukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante, nimerejea.
Ah, nashukuru kwa kuja bwana. Naam, shemeji yangu.
Shem, mimi nimetoka nyumbani nimekuja hapa ili tuweze kusaidiana tumtafute ndugu yangu kwa pamoja, maana nimekaa nyumbani nimefikiria, nimeona peke yako huwezi. Dawa kubwa hii unajua.
mapema.
Sahihi kabisa, sahihi. Na umefanya jambo la msingi sana shemeji yangu, kwa sababu peke yangu nisingeweza na nimeshindwa.
Kweli.
Nimejaribu kumtafuta sana mke wangu kila sehemu, kila mtaa, nimetangaza msikitini, makanisani, lakini sijampata. Na isitoshe mke wangu amepotea katika mazingira tatanishi, yani mbaya zaidi, na kinachoniumiza moyo wangu ni kwamba mke wangu amepotea akiwa mjamzito.
Pole.
Leo inaniuma sana shemeji yangu.
Pole sana Shem, tuko pamoja. Pole sana Shem.
Leo inaniuma sana shemeji yangu.
Na imani tukiwa wote sisi tukishirikiana ataweza kupatikana.
Sawa, ila yote tisa shemeji, umekuja nashukuru, ila umefikia wapi?
Shem, mimi sina sehemu ya kufikia, nimekuja kufikia nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu?
Ndio. Kwa nini unashangaa? Kwani kuna nini?
Hamna shemeji. Karibu.
Asante.
Karibu.
Haya.
Karibu.
Asante.
Shemeji, sogea kidogo kwa
Nisogee wapi tena Shem?
huko kidogo, huko unanibana.
Shem. Shem. Amka.
Kuna nini shem saizi usiku ujue?
Hivi Shem, unajua kama mimi sikuelewi?
Nielewe na nini?
Hivi tutalala hivi hadi lini? Mbona nimechoka mimi kulala hivi?
Unamaanisha nini?
Utanielewa tu, wewe si mtu mzima. Umeshaelewa. Mimi nimechoka kulala hivi, siwezi.
Hivi unajua mimi ni shemeji yako eh? Na si unajua lengo ambalo limetuleta huku, limetuunganisha sisi kwa pamoja saizi.
Hivi Shem, ndugu yangu anakuwa na siku ngapi anakuwa na miezi mingapi hajapatikana? Unategemea anaweza kupatikana?
Hiyo sio sababu.
Sasa vipi tena Shem, basi nisikilize.
Hebu nielewe, mimi ni shemeji yako. Hebu jaribu kuweka mipaka basi kidogo.
Ndugu yangu tuachane naye tu, si tuendelee tu na mambo yetu.
Yaani usifanye nikajuta kukaribisha ndo nyumbani kwangu.
Hata sikuelewa hata kidogo. Shem, naomba nisikilize basi. Shem, kwa nini sio muelewa?
Wewe unataka nielewe nini?
Mimi ni mwanamke na wewe ni mwanaume. Sasa tutalala hivi hadi lini?
Mpaka pale utakapompata mke wangu, wewe utaondoka nyumbani?
Ndugu yangu hawezi akaonekana tena, we baki na mimi tu.
Hapana, mimi siwezi. Wewe ni shemeji yangu.
Yeye kashapotewa kama yeye ameshapotea kama kashaliwa na wanyama huko. Tuanze maisha yetu, tuzae watoto.
Nakuheshimu ujue shemeji. Nakuheshimu. Mimi sitaki hayo mambo kabisa. Nimekukaribisha nyumbani kwangu kwa lengo la kumtafuta mke wangu tu. Unajua mimi mke wangu alikuwa ananipa nini? Unajua alikuwa ananifanyia kitu gani mimi?
Shem, najua alichokuwa nakupatia na mimi nitakupatia hata kama alikuwa nakupatia sehemu nzima.
Nimesema hapana.
Kitu ambacho mimi nataka kukisema cha mwisho, tupeane mipaka. Wewe ni shemeji yangu, utabaki kwa shemeji yako, na mimi ni shemeji yako. Ah! Baba mwenye nyumba? Ah, baba mwenye nyumba tilipu hii. Ah, tilipu hii imepatikana. Unajua imepatikana? Bwana. Sasa amekuja shemeji yangu bwana. Hiyo kashikashi ninayopata usiku. Yaani shemeji ukilala usiku anakusogezea kabisa ile oo lake hilo. Baba nyumba usicheke. Hivi vitu sio vya kuchekesha. Anasogezea ule mzigo wake, anasogezea wote kama ulivyo. Naambia shemeji, vipi mbona kitanda kikubwa sana hiki? Hebu jaribu kusogea kidogo hivi ili tuweze kulala wote. Mimi unapoelekea huko unaenda kuniangusha chini. Ndio maana nikasema hili jambo bora lilifikishe kwa baba mwenye nyumba, isitoshe pia ni mwanaume mwenzangu, uje walau nishauri nifanyaje ili kuweza kumwepuka yule shemeji yangu.
Wewe pita naye tu. Usizubae, changamka. Sasa kumbe mimi nimefikiri kwamba labda kuna mauzauza kuna nini, lakini sasa hivi naona unapata neema, afya imekuwa nzuri, riziki inakuja, namshukuru Mungu. Wewe huyo shemeji ishi naye kabisa, si ndugu yake hayupo? Haya wewe, haya kaa hivyo hivyo, ndugu yake unampata lini?
Sijui.
Sasa shemeji kaja, kalipiza nafasi ile,
Ila wale si mwili mmoja wale.
ndugu kabisa. Katika maisha yangu nikikutana na watu kama nyinyi hivi, kwenda na story. Mtu kama huyo pita pita ruka naye.
Shikamoo.
Marahaba. Wema.
Wema.
Naona unafaidi. Upande wa dada yako, yani siku yote ile sasa hivi fresh.
Ndiyo, familia yetu atakayepotea, atakayefariki anaithiwa. Yeah.
Lakini wanafaidi sina kwambia.
Mali safi. Pesa unate.
Lakini kodi yangu bado mjui.
Kodi ya nyumba nimeshalipa muda mrefu.